Kama hujagundua kama umedanganywa, huwezi kuumia.
Mimi wewe umewahi kunidanganya na mimi nimewahi kudanganya. Uongo au nikukumbushe?
2019 niliwahi kudanganya katika swala la mapenzi.
Mtazamaji wa TN TV, karibu katika kona ya hoja, tuyajadili yale yaliyoko mezani, ambapo hii leo tunaangazia swala la uongo. Ni kwa kiasi gani uongo unaumiza? Jina langu ni Arnold Kailembo, nyuma ya kamera ni Modo Classic. Karibu jumuike nami ili uweze kufahamu ni nini wanakisema wananchi juu ya swala la uongo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.
Kama hujagundua kama umedanganywa, huwezi kuumia. Lakini pale utapokuja kuona kwamba umedanganywa, utaumia sana na itakuchukua muda sana kufanyaje? Kufuta yale maumivu. Na maumivu utakuja kuyafuta kwa njia ya yeye kumdanganya pia. Na maana mnalipishana sana, ni kisasi kwa kisasi. Lakini mimi mwenyewe ni maisha, yani kudanganya ni sehemu ya maisha blaza, yani kudanganya ni sehemu ya maisha.
Uliwahi kudanganya?
Of course niwewe kudanganya kwenye swala la mahusiano, hata kwenye talent yangu ya kazi pia. Binafsi ni mwongo. Binafsi mimi uongo wangu ni chanya. Kwa mantiki nasema ni chanya. Kwa kazi ninayofanya mimi, sasa nategemea simu. Simu yangu naweza tukawa hapa kama hivi tunapiga story. Simu yangu ikaita. Ili nisiharibu mantiki ambayo tunaifanya, nikamwambia kama ni mteja wangu, nipe dakika 20 nafika. Exactly, hata wewe sijakuuliza ni dakika ngapi tutatumia. Unaona? Lakini nikajua ndani ya dakika 20 nitakuwa nimefika sehemu ya tukio. Sasa nikatimiza kweli kwenda kwenye tukio. Na wakati naenda kwenye tukio nikapata simu nyingine. Kumbuka sasa kwa mimi nategemea simu. Nikapata simu nyingine. Nikamwambia nipe dakika 20. Kwa naishi kwenye dakika 20 zile zile. Nikimdanganya mtu labda naenda kumpiga picha. Sasa inabidi nitegemee na mteja wangu nitamkuta yuko katika hali gani. Nikimkuta yuko kwenye hali ya na yeye kuhudumiwa haraka, nitamhudumia haraka. Pia wakati namhudumia nitakuwa niko kwenye ule ule muda wa mteja mwingine ambaye nimempa tena dakika 2 na dakika 20 kipindi naenda kumpiga huyo. Kwa hiyo uongo ni wa faida. Lakini pia tukiachana upande wa kazi, lakini hata kwenye masuala ya mahusiano. Unajua sisi ni vijana. Mimi kabla sijawa kama nilivyo saizi, mahusiano yangu mengi yalikuwa ni ya uongo. Na nilikuwa nadanganya kwa sababu nidanganye kwanza ili nipendwe, na nikishapendwa ndio nije niongee ukweli. Kwa sababu tukishakaa kwenye mahusiano kwa kipindi fulani, kuna baadhi ya vitu kwa tushavifanya. Na maana akiweza kuniacha maumivu sasa atakuwa na maumivu kuliko mimi ambaye naachwa. Kwa hiyo ule uongo wangu ulikuwa unanisaidia mwanzoni. Nafanikiwa kuingia kwenye mahusiano, lakini pia mtu atakuja kujua baadaye kwamba nilimdanganya na ni kweli, na nikiulizwa nitaongea ukweli. Of course nilikudanganya kwa sababu nilikuwa nakupenda na ataamini kweli nilimdanganya kwa sababu nampenda. Lakini pia tukiongelea kwenye jamii nzima iliyotuzunguka, asilimia kubwa tunaongea uongo, mshikaji wangu. Yaani uongo ni sehemu ya maisha.
Kwa kweli swala la uongo ni swala zuri sana, lakini lina athari zake pia. Kwa sababu nilishawahi kudanganya na nilishawahi kudanganywa. Lakini unaambiwa ni bora udanganye kuliko kudanganya. Ni kwa nini? Kwa nini nimezungumza kuhusu hilo swala? Uongo unaumiza kweli kweli. Yaani wewe shukuru Mungu unamdanganya mwenzio na anakubali ule uongo wako. Lakini wewe udanganywe. Inaumiza kweli kweli. Nakumbuka ulikuwa ni mwaka 2013. Kitu kama hicho niliwahi kudanganywa na mwanamke mmoja. Alinidanganya ananipenda, ananipenda, tukafika hatua tulivurugana kidogo tu, kidogo ya. Alifunguka ukweli wote. Kwanza wewe nikupende una sura gani? Nikajiangalia kwenye kioo kweli nikasema kweli hii sura sio yangu. Uongo uko asilimia kubwa ya uongo kwa kweli kwa sasa upo kwenye vitu kama vitatu nafikiri. Upo kwenye mahusiano, upo kwenye biashara ama tuseme riziki, kutafuta riziki. Upo kwenye masuala ya kijamii tuseme kwa ujumla, si ndio? Kwa sababu mimi mwenyewe uongo unaniumiza, lakini mimi mwenyewe uongo unanifurahisha kumdanganya mtu. Umeona? Kwa maana mimi nimeshawahi vitu vingi sana.
Kuna watu wanasema hatuwezi tukaishi bila uongo. Wewe unakubali?
Yeah, of course, hatuwezi kuishi bila uongo. Hapo mwenyewe tu wewe uliyeshika kamera umenidanganya. Mimi wewe umewahi kunidanganya na mimi nimewahi kudanganya. Uongo au nikukumbushe?
Kiukweli katika hilo swala shadanganywa sana. Na nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 niliwahi kudanganya katika swala la mapenzi, mahusiano.
Unawezaje kueleza maumivu unayopata baada ya kudanganywa?
Huwa inasikitisha sana ukiwa umedanganywa na mtu ambaye unakuwa unamwamini sana na kumtegemea na umempa moyo mkubwa, yaani umeweka matumaini kwake, lakini ikatokea akakudanganya, inakuwa ame break down moyo wako. Siwezi kuongelea sana, lakini uongo kuna sehemu sana unabidi utumike. Kwa kawaida binadamu hawezi kuishi bila uongo. Yaani hata awe nani, hata awe nani, lakini huwezi kuishi bila uongo. Uongo na muda wake, lakini unabidi uangalie, je, unadanganya katika mazingira yapi au uongo katika unatumika katika maeneo gani. Kwa hiyo lakini sio katika swala la mahusiano, mtu unakuta anakudanganya kiasi kwamba anapitiliza, mtoto wa watu anawekeza nguvu kubwa, anawekeza mtaji, anafilisika, anaweka mihela, alafu mwisho wa siku mtu unakuta anakudanganya, umemwekea nguvu kubwa, kuona pambana, unaweka hela huko, mtu anakuja anakuumiza. Mimi nakumbuka ilikuwa 2019 kama nilivyokuwa nishaeleza mwanzo, niliwahi kuumizwa, niliumizwa katika swala la mahusiano.
Mtazamaji wa TN TV, katika kona ya hoja hii leo tulikuwa tukijadili swala zima la uongo. Ni kwa kiasi gani uongo unaumiza? Jina langu ni Arnold Kailembo, nyuma ya kamera alikuwepo Modo Classic. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na kucomment. Endelea kuifuatilia TN TV kwa mambo mengi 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 zaidi, hasa katika kipengele hiki cha kona ya hoja kitakachokujia katika awamu zijazo. Bye bye.